Kwa kuwa tuko dhahiri, basi tusichezee muda, tupeleke katika upande wa pili nao uende katika mzunguko wa pili kama tulivyotaraji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante Sheikh Kidawa. Baada ya kusikiliza mzunguko wa pili kwa upande wa Sheikh Kidawa, tunakwenda kusikiliza mzunguko wa pili kwa Sheikh Muhammad Bachu. Nafikiria kuna maswali yameulizwa na kuna wanachuoni wametajwa hapa na vitabu vyao. Kwa hiyo linatakiwa jibu inshallah taala, lakini pia kwamba turudi katika msingi wa makubaliano. Msingi wa makubaliano, kauli zitoke katika sehemu nne: kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile na wale maswahaba na matabiina. Kwa hiyo kauli zetu zote tutazungumza basi zizunguke katika mzunguko huo. Kwa hiyo inshallah taala tuwe makini, lakini pia tujitahidi inshallah taala tusiamshe hisia. Tupo katika kikao cha ilmu inshallah taala kwa pande zote mbili. Sawa, eh? Hilo tuzingatie sana hilo inshallah. Na mashehe hata kama watauliza, Sheikh Kidawa akiuliza, Sheikh Muhammad Bachu akiuliza, wewe usiseme sawa sawa, a a. Tunafahamiana. Kwa hiyo hilo tuzingatie sana, usiseme sawa sawa wa upande huu, wa upande wa Sheikh Muhammad na wa upande wa Sheikh Kidawa. Sawa, sisi si marefari, sisi tunasikiliza kwa ajili ya faida. Kwa hiyo inshallah tukae kwa faida, tusiamshe hisia inshallah. Assalamu alaykum warahmatullah.
Salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nirudie tena kumpongeza Sheikh wetu Sheikh Kidawa kwa namna anavyozidi kuogelea na kutupa ilmu ambayo Allah tabaraka wa taala amemtunuku ilmu hiyo. Lakini mimi leo hapa nadhani hivi vitabu vyote nilivyokuja navyo, sijui kama nitafungua kitabu, labda hiki kimoja, hiki naweza nikakifungua hiki. Sikutarajia kama ile ilmu ambayo nilitarajia kuipata hapa ndio ingelikuwa hivi. Hii ni raundi ya pili Sheikh Kidawa anazungumza. Hivi vitabu vinataka vipewe haki yake hivi vitabu. Lakini twende vile ambavyo kwa mujibu wa ilivyo. Ali bin Abi Talib anasema kallimu nasa biqadri uqulihim, zungumzeni na watu kwa mujibu wa viwango vya akili zao vile zilivyo, nendeni nao hivyo hivyo. Jambo la kwanza, namuomba mwenyekiti wangu anilinde, na kunilinda mimi mwenyekiti ni kusimamia hoja zangu, kwa sababu haya mazungumzo hayatakiwi kupita bure bure. Mimi nimejenga hoja, nimesema hivi, Shekhe katoa aya, kasema Qur'ani imeshushwa ili tufanyeje? Tuzingatie, liyadabbaru ayatihi. Nikamuuliza, wewe ukizingatia hii aya unakuta kuna mambo mangapi anayostahiki kufanyiwa peke yake Allah? Ndio swali nilouliza mimi hilo. Haya mambo haya yaliyotajwa katika hii aya, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Hii hoja yangu ya msingi, nampa dakika zangu hizi, ni dakika zangu, mwenyekiti akiniruhusu, kama ataniruhusu mwenyekiti atufafanulie kwa ufahamu wake ile liyadabbaru ayatihi. Tunataka kitu kimoja tu. Hii aya imetaja jambo moja tu linalomhusu Allah peke yake, basi. Hii aya imetaja mambo sita yanayomhusu Allah peke yake, basi. Hii aya imetaja mambo mawili. Twataka hilo hapa kwa mujibu wa msingi aliyoujenga yeye mwenyewe. Dakika hizi ni zangu, nampa sadaka ndugu yangu. Hebu tufafanulie hili jambo kwanza. Mwenyekiti, hili namgeia sadaka ukiniruhusu.
Inshallah ipo unagaiwa.
Haya, naomba mwenyekiti umkaririe ninachokitaka, umrudie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeona sura ya jambo zuri mno kwa mwenzetu ambaye amekuja katika mjadala, lakini pia kumbe amekuja na sadaka, na kwa kawaida sadaka hairejeshwi. Ikiwa umepewa sadaka haikufawi, basi na wewe toa sadaka. Kwa hiyo anaposema mwenyekiti hawezi kupinga sadaka kwa sababu yeye anatoa ili alipwe. Ukikataa unamkatalia malipo. Kwa hiyo sisi tumekubali kuipokea sadaka na kumpa aliyepewa sadaka, na naomba tu uliyepewa sadaka itumie kwa kuwa ulipewa na haikufawi, mpe anayeweza kuitumia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ulitaka nifafanue aya niliyoitanguliza kwamba liyadabbaru ayatihi, ndio ulioitaka shekhe hiyo eh? Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu niseme kwamba aya hii tuliitanguliza katika mukaddima fasidu ambao wanautumia wagavi wa tauhidi. Niliitanguliza kwamba sisi kama waumini tunatakiwa tutafute kwanza, je, kuna tofauti ya baina ya neno Rabbu na Allah katika matumizi, ili tukubali ugavi sahihi au ugavi si, kwa sababu huwezi ukanua viwamba vya nyumba kama msingi bado si sahihi. Kwa hiyo nilitaka kwa kutanguliza aya hii ili tufahamishane kwamba je, msingi huu wa kugawa uluhia na rububia kwa kuzingatia neno ilahu na rabbu, kwa maana ya kwamba ilahu muabudiwa tu na rabbu ni yule muendeshaji wa mambo kama wanavyosema. Maana yake anajaribu kupinga, lakini sisi tuna miati wa vitabu kama tutataka kuvileta hapa. Hiyo ndiyo itikadi yao tunavyo na tunavijua kwamba wanasema hivyo kwamba nini, ilahu muabudiwa tu. Tunaelewana? Sasa kwa mujibu wa aya hii niliyoitanguliza, nataka kuwafahamisha waumini kwamba hakuna tofauti, na hao salafi walikuwa haijui tofauti hii. Tofauti hii imeletwa karne ya 7 au karne ya 3, moja wapo katika hizo mbili. Lakini hili jambo hakuna tofauti yoyote. Kwa kuwa hakuna tofauti, ikiwa watu wa mantiki wanasema ikiwa mukaddima ni fasida yantiju, utaleta matunda yaliyokuwa fasid. Ikiwa ugavi wa tauhidi, ikiwa tafsiri inayotafsiriwa neno ilahu maana yake muabudiwa tu, na tafsiri neno rabu maana yake nini? Maana yake nini? Ni uendeshaji tu, ndio mukadima huu, kwa maana kule tupate rububia, huku tupate uluhia, na tija yake itakuwa ni fasid. Ugavi huu utakuwa ni nani? Ni fasid. Na tunaona katika Qur'ani kuna aya nyingi ambazo zinaelezea rabu, ilahu wa ilahu rabbu. Shekhe, hebu endeni katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Arbabu mutafarriqun khairun amillahu alwahidul qahhar. Je, ile miola ile mingi, arbabu jamu ya rabbu. Nabii Yusufu anawauliza, hii miungu mingi mnaoabudia siji ya nani ya nani? Sasa ikiwa wajihudi lala, sitaki ndugu yangu nikuchosheni, wajihudi lala kwamba mnasema rabu haihusiki katika ibada, rabu inahusika nini? Ni masuala ya uumbaji na uendeshaji. Mbona hapa aribabu mutafarrikuna, na wale watu walikuwa wanaabudia Mungu wa juu, Mungu wa vua, Mungu wa nani, Mungu wa nani, na hapa ndo Nabii Yusufu akawa kana wagomba arbabu mutafarriqun khairun amillahu alwahidul qahhar. Hii miungu ile tofautiana, Mungu wa nani, wa kuomba hiki, wa kutaka watoto na nani, hii ni bora au Mola tu ndo peke yake? Hapa inakuonesha wewe Muislamu sahihi kwamba neno Rabbu linatumika katika ibada, Lakini pia Allah anasema katika Suratul Qasas aya 71 mpaka 72, anasema nini katika hizo aya? Ni refu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kul araaitum in ja'ala Allahu lakum al-layla sarmadan ila yaumil qiyamah, mpaka ikafika man ilahun ghairullah, man ilahun ghairullah yatikum billayl, mpaka mwisho wa aya. Aya hizi ziko namna mbili. Yani hapa wajhu dalala nilichokuwa nataka kukisudia kusema kwamba ilahu linatumika katika ibada na uendeshaji, na hapa manake uendeshaji, Mtume anaambiwa, hebu waambie kama Mwenyezi Mungu atajalia usiku daima, usiku daima unaendelea tu mpaka siku ya Kiyama, hakuna kucha, nani Mola asiyokuwa Allah? Nani Mola asiyokuwa Allah atakayekuleteeni mwangaza mukaona? Nani? Maana yake ni kwamba sisi tuliokuwa tuna nini pengine hatujaelewa hii. Maana yake ni kwamba hapa inafahamisha kwamba Allah inakwenda katika utendaji, hakuna takhasisi. Ilahun so ye uluhia. Mbona Allah ameizungumza ndani ya uendeshaji wa mambo hii takisibu hii? Ndio maana tunasema ni batili, kwa sababu haikutegemea misingi sahihi ya Qur'ani, kitabullah, wala suna ya nani? Ya Mtume Muhammad. Tunaelewana jamani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anazungumza, anasema kwamba maiti akiwekwa kaburini kwake, basi huulizwa man rabbuka, nani mola wako? Waislamu, bila shaka wale malaika wanamuuliza kuhusiana na nani aliyomwabudia, nani aliyofanya nini. Na hapa hili sisi ndiyo upinzani wetu, kugawa kwa kutegemea misingi kama hii, tunasema sio sahihi, kwa sababu Rabu linatumika muabudiwa, Rabu linatumika nini? Linatumika mwenye kuendesha mambo. Hakadha, hivyo hivyo hilo neno jengine. Kwa hiyo ukatuwekea sisi takisimi mpaka kafiri naye ukampa sehemu, sisi tunasema ugavi huo ni batil, haupo, na suna ya Mtume haijasema hivyo hata siku moja. Na jambo hili ni kubwa kiasi hiki. Hivi Mtume Muhammad, hadithi ya Ibn Umar, siku moja walikuwa safarini na maswahaba zake. Basi Ibn Umar anasimulia, tulikuwa katika harakati hivi, wengine wanafanya mambo yao kambini manake kule. Akalingania muhitaji wa nani? Wa Mtume. Jamani, njoni katika sehemu hii tujikushane, wanapeana fikra. Basi walipofika pale, Mtume akawaambia hivi, hakuwa mtume yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu illa kana haqqa alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamu, isipokuwa mtume huyo anawafahamisha umma wake juu ya kheri yoyote anayejua ndani ya umma huo, lazima mtume huyo anawaambia hiki jamani kina kheri na kifanyeni. Wayundhirahum, na anawaonya sharra, anawaonya na ubaya, ma ya'lamuhum, ubaya ambao yeye anaujua yule mtume. Akawaambia hivi, sikilizeni uzuri jamani, tuwe makini. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, na umma wenu huu, umma wa Muhammadi, afya yake, uzima wake, umadhubuti wake umepangwa, umejaaliwa ni Allah uko mwanzo wake huu. Umma huu afya yake ya kidini madhubuti kabisa iko mwanzo wake. Wasayusibu akhiraha balaun, na utapatwa umma huu mwisho wake ni balaa kubwa. Wa umurun tunkirunaha, na mambo nyie mtaona ya kimaajabu hayo, kama leo ingetokea hayo mambo ambayo watakuja tenda huko. Tunaelewana? Hadha nabii yuhadhir Ummatahu ala umuri, juu ya mambo yatakayotokea huko mwisho huko. Naam, ikiwa umma huu afya yake umejaliwa mwanzo na mwisho kuna mabalaa mengi, je, watu wa mwanzo waligawa tauhidi hizi kwa kuzingatia msingi gani? Je, ile kheri ambayo Mtume aliwatajia kwamba wao ni umma wa kheri na ndo umma bora kabisa, na wao hakuona hili la kugawa, kwa nini Taqsiimu tawhiid tuizingatie kama kwamba ipo ndani ya dini ni msingi? Kala, tunasema hatutoweza kukubali kwa sababu ni bid'a, tena ni dhalala. Tunaelewana? Ni bid'a fi dini dhalala. Ajabu ndugu zangu, siku zote nikawasikia wanasema kullu muhdathatin fi dini. Kwanza fi dini mnamfanyia nini? Mnamfanyia nakdi Rasulullah. Fi dini hili neno halipo. Semeni ukweli, Mtume anatuambia tufanye hivyo sisi. Anasema nini? Nilitanguliza mwanzo, Mtume anasema nini? Nyinyi simamieni nini? Ukweli. Sasa hivi dini mnaosema haipo. Sasa kama hii ni bid'a na msimamo wenu kullu bid'atin dhalala, tunasema ugavi wa tauhidi ni bid'a tena ni dhalala. Sisi tunakubali kuna bid'atun hasana, lakini hii haipo katika bid'atun hasana. Na aliyoileta bid'a hii tena yeye mwenyewe Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani, kama mnataka nimueleze, ngojea kidogo, dakika kanipa mwenyewe nini za sadaka hizi.
Samahani. Tumewekwa maksudi ili kukuelekeza. Nipe mic nikuelekeze.
Ngoja kidogo, maana dakika.
Ngoja, kuna mengi zaidi kuliko unayoyataka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Shekhe nimempiga kwenye bega kwa kuwa sadaka kaimaliza. Kwa hiyo haikuwa vyema kumwacha baada ya sadaka akadhulumu. Na tumetafutwa ili tusimamie mwenendo. Kwa hiyo anaposema kuweni waadilifu ni hiki kilichomshika. Sheikh, tunakuwa waadilifu. Na Mwenyezi Mungu atuweke katika uadilifu juu ya kusimamia hili. Inshallah tunashukuru sadaka ameitumia ipasavyo, na kwa sasa tunaanza raundi nyingine ambayo inamhusu yeye. Kwa hiyo inshallah una dakika zako nyingine 15, ndio nikakwambia una mengi kuliko unayoyataraji. Asante, endelea.
Assalamu alaikum.
Naam.
Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani.
Lile swali la inshallah samahani. Mwezeshaji huku anasema kwamba kuna aya bado haijamkaa vyema katika hii aya ya Sura Maryam. Sasa nataka tulitumie hapa vipi katika mambo mawili.
Hiyo ache. Iache. Hiyo utakwenda darasani.
Naam, tuendelee.
Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu. Lengo tuliojia hapa ni adau amanatul ilmiya, kufikilisha amana ya kielimu, kwa sababu Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allahu tabaraka wa taala anakuamrisheni waumini. Tunaamrishwa nini jamani? Antuaddu, muikamilishe, muifikilishe alamanati, amana nyingi, ila ahliha, muwafikilishie wanaostahiki kufanya nini?
Kufikilishiwa amana hiyo. Naelewana waumini? Amanati hapa Allah ametaja katika wingi. Kwa hivyo miongoni mwa amana elimu pia ni amana. Tunaelewana jamani eh? Elimu ni nani? Na watu wa elimu wajielewe kwamba wameteuliwa ni Allah. Kwa hiyo wajue amana ya Allah wanaifikisha kama ilivyo nini, ilivyotakiwa ni Allah eh? Kwa sababu ni wateule. Allah ndo anavyosema hivyo. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah ila akhir alaya. Fatir hiyo kama 33 mpaka na 5 kwa kuendelea. Tuelewana eh? Kwa hiyo kila alimu ajielewe kwamba akateuliwa, lakini katika uteuzi kuna watu Allah akatoa akasema wapo wanadhulumu nafsi zao, wapo muktasid, wapo sabiqun bil khairati. Sasa kwa kuwa nasi tunataka kwamba hii amana tusije tukashikwa mbele ya Mungu kwamba kwa nini tusifikishe amana, ndiyo tunafikisha. Tunasema bado tunarejea mada ni ile ile, Taqsiimu tawhidi ila thalathati, uluhiyya, rububiyya wa asma'u wa sifati bid'atun fi dini, ni uzushi katika nini? Katika dini. Tunaelewana waumini? Msimamo wetu ndiyo huo. Haijathibiti kwa Mtume Muhammad, haijakuthibiti kwa tabi'in, haijathibiti kwa tabi'i tabi'in. Na bila shaka huyu muanzishaji huyu wa hizi uluhia na rububia, kwa sababu muanzishaji wa uluhia na rububia kwa mujibu wa bahathi tulioifanya ni Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani alladhina yusammunahu bi Sheikh al-Islam, ambao wenyewe wanamuita jina Sheikh al-Islam. Jamani, samahanini kwamba mkaja mkaona na hivi na msarabu, kalla, lakini nasema kwa mujibu wa hali ilivyo. Huyu bwana ana kawaida, anasema lau kana khairan la sabakuna ilaihi, kama kuna kheri yoyote wengetutangulia mtume, maswahaba, tabiina katika kuitenda kheri hiyo. Mnajua Waislamu hapa anakusudia nini huyu bwana huyu? Anakusudia kupinga kila kile ambacho yeye hakikubali katika mitizamo yake. Kwa hiyo hapa anajenga kinga ili kuonekana kama kwamba yeye anayoyafanya yote ndio yale yale aliyofanya nani? Mtume Muhammad. Kumbe dhahara al-amru aksuhu, jambo limekuja nini? Kinyume chake. Tunaelewana? Hii ni kawaida kajijengea Ahmad ibn Taymiyyah wa man nasarahu fi ra'aihi, na wale wanomnusuru katika mitizamo yake. Tuelewana? Hii kawaida huwezi ukasoma vitabu vyao ila utaikuta. Lau kana khaira la sabakuna ilaihi, kama kuna kheri basi wengetangulia hao watu wa zamani. Kwa maana hiyo basi, ikiwa hii ni hoja ya Ahmad ibn Taymiyyah ndani ya vitabu vyake na wafuasi wao wanaitumia, nasi tunamrejeshea kwa hoja hii hii. Ugavi wako Ahmad ibn Taymiyyah, tauhidi zako hizi uluhia na rububia, lau kama pana kheri ingetangulia mtume, lakini kwa kuwa mtume hajaifanya kheri haipo. Tunaelewana? Kama kheri haipo, hizi sisi tunazingatia ni bid'a, wala yajuzu wala haijuzu kwa Waislamu kufundishwa kwa maana ya kuzingatia kama kwamba wamesoma msingi wa Uislamu, kwa sababu ni kumzulia nani? Mtume Muhammad. Hizi ukazingatia kwamba ndo zipo katika sunna ya Mtume, itakuwa we unasema uongo, kwa sababu waumini tuelezane, Asunnatu rasulillah munqasimu ila thalathati aqsami, suna za mtume wa Mwenyezi Mungu zimejigawa vifungu vitatu. Unaelewana umini?
Hunaka sunnatu qauliya wa hunaka sunnatu fi'liya wa hunaka sunnatu taqririya. Ipo suna ya maneno ya Mtume. Tukisema suna ya maneno ya Mtume ndo pale qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo hadithi ifuatayo tunasema sunnatul qauliya hiyo, au sio? Kwa hiyo tuliposema sisi kwamba tauhidi kifungu chake kimoja tu, kwa sababu Mtume anasema nimeamrishwa niwapige watu mpaka washuhudie alla ilaha illa Allah, hadha huwa sunnatu qauli rasulillah. Tunaelewana? Wa hunaka sunnatu alfiilia, kitendo. Kwa hapa haingii katika sunna ya kitendo, lakini pia itaingia kwa sababu Mtume hajatenda popote. Hiyo tauhidi wanasema al-asmau wa sifatu kwa mtiririko huo aliotaka haipo. Lakini pia kuna suna gani? Kuna suna ya takriri ya kilichofanywa mbele yake na yeye mwenyewe Mtume akafanya nini? Akakikubali bila ya kuwapinga waliofanya hivyo. Hii inaitwa ni sunnatu takriria. Katika hili, katika ugavi wa tauhidi hamuna hata kimoja. Tunaelewana? Hamuna hata kimoja katika hivi. Hivi sisi tunasema hapana, tauhidi hii hatuwezi kuzingatia sunna ya Mtume. Tunasema ni sunna ya Ibn Taymiyyah na wa amthalihi ka Abdul Wahhab an-Najdi, wa Albani. Jamani, mtaniwia radhi kidogo kwa kuwataja hawa watu, lakini Mungu pia anatuambia wala takutumu shahada. Jamani, ushahidi msifanye nini? Sisi tunaogopa kuja kuficha ushahidi tukapata madhambi, kwa sababu wala takutumu shahada, hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anatuharamishia ukuficha ushahidi, kama wanausuli wanavyosema kwamba hii la ya nahi iliyokamatana na fi'l mudhari tufidu, asli ya mwanzo tufidu litaharimi. Kwa hiyo nastafidu fil aya hurmatu au tahrim au uharamu kitimani shahada ala man yaarifuhu, uharamu wa kuficha nini? Ushahidi kwa yule ambaye anajua. Na sisi tutakuwa mashahidi kwa sababu tunalijua hili. Tunaelewana? Allah anasema tusifiche nini? 283, kama mnataka kurejea hiyo Suratul Bakara 283. Vile vile Allah akasema katika Bakara 140, waman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi? Ye jamani, mnataka tuwe madhalimu si? Waman adhlam, nani dhalimu zaidi? Mimman, kuliko yule ambaye katama, kaficha shahadatun, ushahidi, kaficha ushahidi indahu, aliokuwa yeye nao, minallahi, unaotokana na kitabu cha Allah kana ujua, lakini akaficha kimya. Huyu atakuwa nani? Atakuwa dhalim. Sasa na sisi kama tutasema mnataja mashehe, naam, tutawataja kwa sababu tunayo sababu, tunao wajibu wa kufanya nini? Wa kutaja ili kufikilisha ujumbe huu kwa waumini. Tunaelewana? Lakini kwa maana hiyo basi, hawa bwana ndio walioanzisha sunna hii na bado wanaendeleza. Na bahati Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah yule tunamjua jamani, Ibn Taymiyyah, msiseme kwamba hatumjui na afkari zake. Na huyu anaye babuye anaitwa Abdul Halim bin Abdul Majid Ibn Taymiyyah, huyu ni babuye ambaye alikuwa yeye ni mzuri katika itikadi. Wengine tunachanganya tu sisi. Huyu ni babu wa Ibn Taymiyyah ambaye katunga kitabu kinaitwa Muntaka al-Akhbar ambacho kakisherehesha Al-Imamu Shaukani katika kitabu mashuhuri munakiita Nailul Awtari. Sasa msifikirie kila katajwa Ibn Taymiyyah ndio huyo mmoja, kuna wangapi mashuhuri wangapi hawa? Kwa hiyo Nailul Awtari katika Muntaka al-Akhbari ukurasa wa 4 tukaelezea huyu bwana ana makala nyingi, pengine tutakuja fanya muhadhara mwingine kuhusiana na makala ya huyu bwana ili kuweka wazi haya majambo. Nailul Awtari anasema hivi, ana makala mingi huyu mjukuu, huyu ni mjukuu. Tunaelewana? Lakini sasa alioanzisha hivi huyu bwana, na yeye fikira zake kazichukua kwa nani? Mtu mmoja akiitwa Uthmanu bin Saidi Ad-Darimi. Uthmanu bin Saidi Ad-Darimi ni mushabbiha mujassim, Hakubaliki. Lakini Ibn Taymiyyah akafanya tadilisi. Najua tadilisi, tadilisi kilugha wanasema watu wa hadithi, kitimanu aibi sil'a, ni kule kuficha aibu ya bidhaa, kwamba bidhaa hii unaijua ina aibu kadha, we lakini ukaficha tu, hunasema kilugha. Lakini kimustalahul hadithi, katika fani ya mustalahul hadithi shekhe, huwa kitimanu aibu rawi, ni kuficha aibu ya mpokezi na kuifanya sanadi kama iwe sahihi, kumbe umeficha majambo. Hiyo huko hatuendi kwa sababu ni mustalah, ni masomo ya nini? Ya mustalahul hadithi siku nyingine. Lakini nasema na tadilisi huyu bwana aliyoifanya, kachukua kauli za Uthman bin Saidi ad-Darimi akaziunganisha, akasema hiyo ndio madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Wengi ndugu zetu wanadanganyika kwa huyu bwana kwa kutoa kauli zake Ahli Sunna ala kadha, Ahli Sunna ala kadha, kumbe ni kauli ambazo kazitoa kwa kupitia Mujassim Uthmanu Darimi ambaye hakubaliki inda fuqahai millati lislamia, huyu Uthmanu Darimi. Sasa wengine ndio watu tunafuata wanasema madhehebu lislami, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Wakad tanabaha fi hadha tadlisi aimmatu waqtihi, walizinduka katika huu babaishaji maimamu wakati wake Ahmad ibn Taymiyyah, kalhafidhu Taqiyuddin Subki Ali bin Abdul Kafi As-Subki. Subki kuna waili, Subki al-Kubra yule baba mtu na yule mdogo. Kwa hiyo fasannafa kitaba fi raddin alayhi, akatunga kitabu katika kumrejesha Ahmad bin Taymiyyah na kauli zake. Wala Subki hana kitabu kimoja jamani, sawa eh? Lakini na ubabaishaji huu kaueleza kwamba huyu bwana yuhawilu lhashi wa anna kana fahuwa lahu, huyu bwana anawatetea hashawia au hashwi, vyovyote watavyokwenda yeye anawakingia kifua, uende magharibi au mashariki. Hashawia ni watu wakorofi, tutakuja sema mada hiyo tutakapopata muda nyingine, lakini hali ndiyo hiyo. Sasa tunaambizana, mkisema kwamba mnaendeleza tauhidi uluhia na rububia kwa kudanganya watu ndio mnaendeleza suna ya Mtume. Tunasema Mtume Muhammad anasema man ghashana falaisa minna, atakaye tudanganya si mwenzetu. Na Mtume alisema dhambi kubwa zaidi wa mushahadatu zuri, na kubabaisha, kuambia watu kuna suna ya Mtume, kumbe suna ya watu wengine haiko katika suna nani? Ya Mtume Muhammad. Hili jambo tunawatahadharisha ndugu zetu, tujitahadhari sana na kunasibisha jambo. Tukisema hii uendeshaji huu tena, bahati mbaya kina mama kina nani wanakimbizwa maulidi, wanasoma uluhia rububia, ndio wanafundishwa suna ya nani? Ya Mtume Muhammad. Wakiushwa jivu wameingizwa katika jiko la moto. Subhanallah, hadha buhtanun adhim. Niashiria. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru jinsi alivyotumia sadaka na kile cha kwake kama tulivyoratibu, na kwa sasa imefika upande wa pili kutumia nafasi ya tatu kati ya nafasi nne tulizopangiana inshallah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mimi ni mwema na mkarimu sana kwa shekh wangu hapa, na kwa sababu nina lengo langu la kufikisha ujumbe, pengine nilifanya kosa mwanzo kumpa sadaka yote, kaimaliza yote haya, lakini sio mbaya kwa sababu ametoa ilmu na ameitumia vizuri. Ndugu zangu, nauliza hivi, aya inasema rabbu samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Nampa sadaka dakika hizi mbili, usituzungushe. Mungu kaumba usiku, kaumba mchana, kenda. Nakuuliza hivi, nakupa sadaka, pokea kama ulivyopokea ile ya mwanzo, nzuri sana. Hujui niambie, sijui mwenzangu, nifundishe, takufundisha mimi kuja na matabu yote kufundisha haya. Nasema hivi, hii aya imetaja mambo mangapi ambayo Anastahiki Mungu peke yake. Dakika mbili sadaka. Dakika mbili.
Mbili. Bwana dakika mbili inshallah.
Jamaa, dakika mbili sadaka.
Inshallah leo atavimbiwa sadaka nyingi.
15 mpaka 17.
Dakika mbili amepewa tena sadaka, arejeshwe katika aya mambo mangapi ambayo yametajwa katika aya na yanastahiki Mungu afanye, au sio? Mungu peke yake afanyiwe hayo.
Asalamu alaikum. Shekhe, mada tuliyokuwa nayo ni kukubali tu kwamba Taqsiimu tawhiid ni bidaa au si bidaa. Sasa kama si bidaa, ututhibitishie wewe kwa hadithi sahihi za Mtume, sio kutuambia kwamba hapa hii tuitafsiri aya. Hatukuja katika mlango wa tafsiri. Tafsiri sisi tunafundisha vyuoni kule, na kama ni hii sisi tumekuambia we mwenyewe kama we tumekutajia mashehe hapo kina Ibn Jariri kina nani kina nani, hawa utuambie ndo walisema hiyo asma wa sifati iko hapa. Kwa hiyo hii jawabu inakuja kwako shekhe, tutafutia hao.
Ndugu zangu, ngoja. Ndugu zangu, nadhani sote tuna akili hapa, tunajua huyu anakwepa nini. Nauliza tena, nampa dakika moja nyingine ya mwisho. Moja, namuuliza hivi, hii aya usitutafsirie, usituambie chochote, tuambie hivi, maanake hii aya iko wazi, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Tauhidi maana yake ni sisi viumbe kumpwekesha nani? Kumpwekesha Allah. Hii aya imetaja mambo mangapi ambayo sisi twatakiwa tumfanyie Allah peke yake? Niambie, mie hayo siyajui. Hivi vitabu na kuahidi nitakufungulia nikuonyeshe hapa pana mambo kadhaa kwa utaratibu huu. Nakupa dakika moja ya mwisho. Nafanya hivi maksudi kwa sababu haya mambo yanarekodiwa. Sifikiri mimi nafanya kwa masahara. Hili jambo linarekodiwa na linakwenda mbali. Dakika moja nampa tena. Mambo mangapi? Sema mawili. Qul huwallahu ina aya ngapi? 4. Suratul Fatiha ina aya ngapi? 7. Hii aya imetaja mambo mangapi sisi tumfanyie Allah peke yake? Ndio swali hilo. Dakika moja sadaka Mwalimu Isaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muhammad, nimezungumza na mwenyekiti mwenza huku. Anasema sadaka akashavimbiwa jamaa huyu.
Shavimbiwa eh? Haya.
Mwenyekiti ananiambia kwamba mara hii sadaka tu cancel. Sasa labda tu maelezo mwenyekiti mwenza inshallah.
Dakika moja yangu nimetoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutapoteza muda mrefu, faida iwe ndogo.
Sawa sawa.
Tuko darasani, limeulizwa swali kwa dakika zisizopungua 14 mpaka 17, limeogelewa kwa dakika 29, na suala lilivyojibiwa halikujibiwa kimkato, limejibiwa kiuchambuzi. Kwa hiyo baada ya suala kujibiwa, likaja suala kuuliziwa ndani ya hiyo hiyo aya, akina nani hao na ni mtume gani huyo? Aya hii ina mambo mangapi? Limejibiwa kwa dakika 29. Sasa itakapokuwa mtu anahisi kwa mtazamo wake sijajibika, aridhike sijajibika, lakini aliyejibu kajibu kwa kuona kwamba nimejibu. Na kama kuna swali ameulizwa, basi ajibu tu mtu. Sisi tuko kwenye pande zote mbili, na pande zote mbili tumetamka shahadat la ilaha illa Allah. Haondoki mtu hapa kuwa katwe kichwa kuwa kafiri. Qur'ani hiyo hiyo ushahidi kwamba lazima tutoe kwenye kitabu, misahafu ipo. Mambo yaliyotajwa unahisi labda hakulijibu unavyopenda, hebu liweke wazi ili tupate faida humu darasani. Kwa hiyo hiyo dakika moja si sadaka, hii ikiokotwa. Mwambie mambo mangapi?
Mpehe.
Dakika moja kiokotwa.
Hiyo kopi.
Naam, sisi haturudi katika hii aya, ila yeye ndo tunamrejesha katika hii aya, aje atuambie, kwa sababu nasi ndani ya aya hii tumemwambia utuambie ni nani katika wanachuoni wafasirina, kwa sababu sisi tunafuata, na Allah anasema fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablika, aya 94 Yunus hii, kwamba ikiwa Muhammad una wasiwasi na kile tunachokuteremshia, waulize waliosoma kitabu kabla yako. Sasa Shekhe Bachu, ikiwa wewe unaitafuta hii aya, wewe mwenyewe ndio utuambie mashehe gani waliotafsiri hivyo unavyotaka wewe, katika hao maulama ambao tuliwataja. Sisi tulikuuliza wakati ule kina Ibn Jariri, kina nani, mmoja katika hao tutolee kama ndo kweli walisema hiyo asma wa sifati, maana ndio unapotaka kuingia hapo, tuambie ni nani katika hao akasema hivyo.
Haya, natumai na ondosha hizi juu hii nini, weka chini chini ya karatasi. Sasa natumai tushapata jawabu kwamba hili swali halijibiki, na kila mwenye akili akituliza kichwa kidogo atajua kwa nini halijibiki, kwa sababu hii aya Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake na kwa uweza wake, msahafu ni mkubwa, una aya nyingi, lakini hii ndiyo aya amekusanya mambo yote matatu ambayo sisi waja wake tunatakiwa tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo hayo. Hajibu mpaka kiama kitasimama, hajibu. Hii aya imetaja mambo mangapi? Matatu ambayo sisi wanadamu tunatakiwa tumpokeshe Allah kwenye mambo hayo. Ukisoma katika kitabu, mimi na vitabu hapa nimevikamata mikononi. Sasa naanza kusomesha. Sasa naanza kusomesha. Ukisoma katika kitabu cha Alqaulu Sadid fi raddi ala man ankara taqsim at-tauhid, wanavyoni. Kwanza nitangulize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulamau warathatul anbiya, maulama ndiyo nani? Marithi wa mitume. Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamfanyeje? Hamjui. Na kwenye kujua Allah anasema wa fauqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi wake. Kwa hivyo hawa maulama, mwingine anajua hili, mwingine anajua hili, sisi tunakimbilia kwao kuwauliza kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemjalia. Huyu anajua hili, huyu hajui lile. Sasa huyu shekhe anasema hivi katika ukurasa nambari 23, asema wa min alayati allati jamaat aqsama at-tauhid thalatha, na katika miongoni mwa aya zilizokusanya vigawanyo vyote vya tauhidi vitatu. Maneno haya anasema yameandikwa. Anasema qauluhu tabaraka wa taala, ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Inasemaje? Fi surati Maryam, katika suratu Maryam, rabbu as-samawati wal ardi wama bainahuma, yeye Allah peke yake ndiye Mola mlezi anaelea mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. Hilo ni jambo la kwanza, kila mwanadamu lazima aitakidi hivyo kwamba hakuna yoyote anayetufanyia lolote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Weka pembeni, hiyo ndio inaitwa tauhidur rububia, kumpwekesha Allah katika vitendo vyake. Kisha Allah akasema fa'buduhu wastabir liibadatihi. Jambo la pili, alfau fau alfasihiyya, ajiapinge shekhe wetu. Alfau fau alfasihiyya, na faun fasihiyya inakuja kutoa tafsiri ya jumla iliyopita kwa shay'un mahdhuf wujuban. Maana yake kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlezi anayekufanyieni kila kitu, basi linalofuatia mbele fa'buduhu wastabir liibadatihi, basi muabudie yeye peke yake na uwe na subra katika kumwabudia yeye. Hal ta'lamu lahu samia, je, umewahi kumjua mwengine yoyote anayelingana na Allah subhanahu wa ta'ala?
Hakuna mwenye kulingana na sifa za Allah. Ndio ukija huko unasema walam yakun lahu kufuwan ahad. Haya ni mambo matatu, na mambo haya, aya hii peke yake ndiyo ambayo imemaliza mzozo wa mjadala huu. Sasa kitakuja kitu kinachokuja hapa mbele, hili neno kutumika tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, hii lugha kutumika hivi, hakuna msomi yoyote anayeruhusika kumpinga msomi mwingine yoyote katika istilah ilmi, istilahi za kilugha za kielimu. Madhali msomi amekamata aya, madhali msomi amekamata hadithi sahihi, anaruhusika kisheria kulisema lile analolisema, madhali hakutoka katika dira. Hawa ndio maulama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hivyo napiga mfano kisha namrejeshea swali, na mimi namuahidi ndugu yangu au shekhe wangu au kaka yangu, katika swali nitakalomuuliza akijibu moja moja tu kwa kitabu hili, jawabu lake hivi, milioni 5 ya Kenya, kwa hapa ni milioni 100. Namwahidi hiyo, na video zina rekodi hapa. Moja, milioni 5 ya Kenya kwa hapa ni milioni mia ngapi hiyo? Milioni 100. Namsomea vitabu tu. Kwanza amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, weka hiyo mwisho kwanza, elimu kwanza. Ha?
Dakika 4 bado.
Haya, sasa nataka kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na wanavyuoni wanapotumia neno, hailazimishi lazima awe amesema vile vile Mtume katika mambo ya kielimu, katika mambo ya kufafanua elimu hailazimishi lazima iwe vile vile. Naomba nitoe mfano. Mwanachuoni wa kwanza katika kitabu kinachoitwa Mu'tarak al-Afkari fi I'jazi al-Quran. Huyu ni mwanachuoni. Mwanachuoni huyu anasema hivi katika kitabu chake hiki, akiwa anaelezea masala ya kuwa atawakkul ala Allah imegawanyika katika sehemu tatu, kadhalika vile vile masala ya al-asbab, sababu za kutafuta riziki. Anasema hivi: wa'lam anna an-nasa fi tawakkuli ala thalathi maratib, fahamu vizuri kwamba watu katika kumtegemea Allah wamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Allah ndo kwenye Qur'ani amesema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah kama nyinyi ni waumini. Wanawavyuoni wanafafanua kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume, Allah katika kumtegemea tumegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Haya ni matendo yanayofungamana na waja. Kisha chini akasema fa in qulta, kama utakuja kuuliza swali, hal yushtaratu fi tawakkuli tarku al-asbabi am la, je, inawekwa sharti katika kumtegemea Allah lazima kufanya sababu au hailazimiki? Yani wewe unasema mimi namtegemea Allah, lakini hujafungua duka. Unasema Allah atanipa riziki, lakini huna duka lolote. Je, ni sharti hivyo sivyo? Jawabu anajibu anasema, jawabu ni kwamba sababu nazo ziko katika vigawanyo vingapi? Vitatu. Mwenyekiti wangu nukuu. Ha? Haya, mwenyekiti wangu afanyeje? Anukuu. Mimi niko katika msingi wa kielimu. Elimu, mwanachuoni yoyote anaruhusika wakati anaichambua elimu kutumia ibara, kutumia taksim, kutumia ugawaji, as long as hajatoka katika aya. Aya yetu tunayosimamia sisi ni aya iliyomo katika Suratu Maryam, ambaye huyu hajaijibu wala hatojibu. Hiyo ndio aya ya msingi katika Qur'an inayogawanya tauhidi tatu zote, al-uluhiyya warububiyya wal asma was sifat. Hayo ndio mambo matatu lazima tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, hoja yangu namsimamishia yeye ili tuwatie makosa wanavyuoni waliogawanya elimu wakatufafanulia kwamba hapa tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Tunaomba maandiko. Naomba unipe dakika moja ya ziada ili nijenge swali Kama taridhia.
Leo pesa sadaka. Umeridhia kumpa sadaka? Dakika moja.
Haya,
Chukua bwana.
naomba kujenga swali vizuri sasa. Je, kuna aya gani katika Qur'an au hadithi gani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ya ayyuhalladhina amanu i'lamu anna maratiba altawakkul ala Allahi thalatha? Fahamuni ya kwamba daraja za kumtegemea Mungu zimegawanyika daraja ngapi? Daraja tatu. Tusiende mbali kwenye mambo mengi. Aqsamu tauhid thalatha.
Maratibu atawakkul ala Allah thalatha. Swali langu ambalo amenipa sadaka nimuulize, ninachokitaka mimi si maelezo mengi, aya ya Quran au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema tawakkul ala Allah imegawanyika thalatha. Ikikosekana, je, mwanachuoni huyu amekosea? Hilo swali langu.
Inshallah tuko makini na alhamdulillah, tuendelee na utulivu ili tupate.
Litubayina linnasi ma nuzila ilaihim walaallahum yatafakkaru. Tunaelewana? Je, huyo aliojawizisha takisibu huyo ni mtume? Kama sio mtume, kubali hoja kwamba Taqsiimu tawhiid bid'a yaishe, au vipi? Na ndo mnavyowaambia watu, maadamu mtume hajatenda hicho, sisi tunakusikizeni katika mitandao siku zote hivyo, msifikirie tena yanatuuma sana, lakini leo Allah ndo kaleta muwafaka huu. Munawaambia siku zote watu kwa midomo mipana kwamba maadamu mtume hajatenda hilo ni bida, kwa sababu kama kheri ingeitenda mtume. Haya maelezo yenu shekhe. Sasa hiyo tafsiri unapotuambia shekhe nani kagawa takisimu la mashahati fi, kwanza mwalimu mkuu hatwendi shekhe, mwalimu mkuu nani? Mtume Muhammad. Huyo ndio mwalimu mkuu, waliobakia ni warithi. Kama itakuwa warithi watakwenda kinyume na mrithi, hao si warithi wema. Tunaelewana jamani? Hao si nani? Si warisi wema. Kwa hiyo ndugu yangu, bado wala hutopata jawabu ya takisimu hizi walipogawa maswahaba wala tabiina. Wewe ukubali ukweli tu kwamba hizi ni bid'a. Tunaelewana? Aya ya 50 katika Kaswasi, soma hiyo uitizame, na we hujajibu, na sisi tunakupa hiyo ndio jawabu yako, na watu umma utafahamu kwamba hapa kumbe nyinyi mnawalingania watu wapi. Tuelewana? Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Sadaqallahu alazim. Waislamu tunapeana faida ya hii aya. Aya hii Mwenyezi Mungu amemletea Mtume Muhammad. Kuna kisa kilitokea, lakini sitaki niende huko na naingia pointi moja kwa moja, kwa sababu wanausuli wanasema al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sababi. Uamu ni kuenea kwa lafdhi, si kuhusika kwa sababu. Na mara kawaida nyingine ya usulia inasema alkhitabu bin nabiyyi ya'ummu daliluhu al-umma illa idha dalla dalilun ala ikhtisas an-nabiyyi bihi. Tunaelewana? Amri yoyote au aya yoyote aliyozungumziwa Mtume Muhammad, basi dalilul khitabi inawaenea umma wote. Dalilul khitabi inawahusu. Kwa hiyo ikiwa aliambiwa Mtume fa illam yastajibu laka, kwa hiyo na sisi hapa ndo tunaambiwa shekhe, hujatujibu. Sasa tujue nini cha kuzingatia katika taksimu zenu. Fa illam yastajibu laka, kama hajakujibu huyo bwana Muhammad Bachu kuhusiana ithibati Taqsiimu tawhiid min rasulillah, kupitia mtume wa nani, wala min ashabihi wala min attabi'in, hajajibu. Na uhakika nyote mashahidi, hajajibu kutupatia sanadi moja ya sahaba aliogawa hivi. Tunaelewana eh? Sasa Qur'ani yenyewe inatuwekea wazi. Qur'ani inafanya nini? Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani hii inaongoza misingi madhubuti zaidi. Tunaelewana eh? Inasema nini? Fa'lam, jua ewe unonsikiliza, Ewe Muislamu wa kawaida, tena uwe na ilmu liyaqini, sio ilmu shaki, eh? Ujue nini? Zingatieni, wekeni mashikio yenu vizuri, eh? Qur'ani inatujibu wenyewe kuhusiana na Taqsiimu tawhiid, eh? Annama, hakika si chenginecho. Annama, tukenda katika watu wa lugha wa nahau, wanatuambia adatu hasri kafu almakufufi batala amaluha, sawa, eh? Si chenginecho wanachokifanya hawa bwana wagavi wa tauhidi tatu, yattabiuna ahawaahum, wanafuata kile matamanio yao, utashi wao. Hili wamependa wanalipa sapota, lile hawalitaki wanalipinga, sawa, eh? Yattabiuna, wanachokifuata, ahawaahum, matamanio ya kwao wao, tena bighairi hudan min Allah, bila uongofu sahihi, bila uongozi sahihi unaotokana kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu sikaleta mtume, Mwenyezi Mungu sikawaja maswahaba na nani? Je, walifanya ili kweli? Hawajafanya. Kwa hiyo uongofu unaotokana kwa Mungu kwanza afanye mtume, au sio? Afanye nani? Lakini hawa bwana wamekuja kufanya mambo ambayo Mungu hajafanya wala mtume hajaamrisha kwa mtindo huo. Je, huo itakuwa huda min Allah? Sio. Bighairi huda, bila ya kuwa na uongofu uliotokana kwa nani? Mwisho wa aya Allah anasema hivi, inna Allaha, inna shekhe wangu, harfu taukidi wa nasbi wa nafyu shakki. Hiyo ni harufu ya nini? Kutilia mkazo na kunasibisha na kuondosha wasiwasi. Hakuna wasiwasi wowote kwamba inna Allaha, hakika ya Allah, la yahdi, hawapi muongozo sahihi, hawapi hoja sahihi, alqauma dhalimin, watu wanaodhulumu katika haki zake. Tunaelewana? Sasa kama Allah alivyosema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Namruda hakujua jawabu baada ya kupewa hoja ni Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu Ibrahim, jamani, tumjue huyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema tumempa hoja zetu Ibrahim, narfa'u darajati man nasha. Sasa na hapa hamuwezi wahabia mkatupa hoja ya Taqsiimu tawhiid ili kubaki katika sunna, na watahadharisha wale ambao wanazingatia tauhidi hii ndio sunna ya Mtume, wasije wakaingia katika mtego ule ambao Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Ukitwambia wewe si mtu wa bid'a na takisimu hizi unaziendesha, wallahi wa billahi hatukukubali. Tunaona we ni mtu mjanja ambaye unajaribu kupoteza umma kwa njia ya kuwadanganya. Hili hatutaweza kulikubali. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Huo ndio uhakika ulivyo, na tujitahadhari sana na hawa bwana kusema kwamba wananusuru suna ya nani. Kama mukaddima umekuwa ni fasid na natija ni fasid, kwa hiyo katika Taqsiimu tawhiid hakuna suna ya nani? Hakuna suna ya nani? Ya Mtume, bali huwa sunnatu Ibn Taymiyyah, sunnatu Albani, sunnat Muhammad Abdul Wahabi wa amthali haulai alqaum. Hii ndiyo suna yao. Hii kweli tunaamini suna yao, lakini kutuambia kwamba hii ni suna ya Mtume, sisi hatuwezi kukubali. Na wote wanaofundisha tauhidi hii wajielewe, wanafundisha bid'a, wanapinga sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'lamu dhalika wantabihu, jueni ayuhal hadhirina hilo na zindukeni, musibabaishwe kwa maneno ya nini na nini. Huu ndio ukweli. Nishakusha au? Salamu.